Maana ndoa ni mlima, ni msitu mkubwa sana. Walioko nje wanataka kufanya nini? Kuingia. Walioko ndani wanataka kufanya nini? Kutoka. Ila hawaelezani. Hawaelezani. Walioko nje wanataka kuingia, walioko ndani wanataka kutoka, hawaelezani. Ndio maana Mungu akaweka upendo na nini? Na utii. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamuomba Mungu, wewe uliyekaa hapa, ndoa yako iwe mfano. Maana siku za kwanza haina tatizo ile. Majina unaitwa mazuri tu binti, sema amina. Unaitwa angel. Amen, honey, sweetie, malaika, Yahoo, Google. Mpaka kichwa kinapanda namna hii, sema amina. Hiyo inaitwa karibu mgeni, sema amina. Angel ana bahati sana kwa sababu Onesmo ni mtumishi wa Mungu, atakula raha nyingi sana, sema amina. Lakini nazungumza hapo na ukoo wa Dani, ukoo wa nani, ukoo wa nani, ukoo wa nani, tukuondoa huyu Mlawi, sema amina. Lazima kuelewa maandiko. Yale majina angel, sweetie, baby huwa yanabadilika yale. Ukishazaa tu unaitwa mama wawili. Alafu ndio hapo binti anaanza kuona kizunguzungu. Din, din, din. Mbona ni tena sweetie, honey, baby? Alafu inaondoka tap, baadaye inabadilika, unaitwa wewe. Baadaye ikiendelea unaitwa mbwa, huyu yuko wapi? Sema mimi. Ukiyaona hayo wala usiseme ndoa imeharibika. Hiyo ndio imekomaa, zege imeingia ndani. Imekomaa. Ujue tu huyu mwanaume huyu kichwa imejaa nini? Moto. Sema amina. Maana Biblia inasema hata Daudi alipofikisha umri fulani mawazo yake yalibadilika, hakuangalia mabinti tena mtaani. Siku za kwanza nzuri ile mnatembea nguo zote sare, sema amina. Mpaka watu wanawashangaa njiani, jamani hao ni mamodo nini? Wote. Tembea sare. Ukilala usingizi pale umemshikilia mwenzako mpaka unaonekana mto, mkono usilegee, sema amina. Lakini ukiendelea leo ntinti, kila mmoja analala ubavu wake, sema amina. Baadaye ikiendelea watu wanalala mzungu wa nne, sema amina. Baadaye unaota yuko sebleni, uko jikoni. Hilo ni jiwe la mtoni, usitoroke kwenye ndoa, sema amina. Alale sebleni, atarudi mwenyewe, sema amina. Atarudi mwenyewe. Wala useme kuna pepo limevamia, no. Ni mzunguko wa akili, sema amina. Na mapambano ya maisha. Anadhani akilala mzungu wa nne ndo atawaza vizuri, sema amina. Wewe akilala mzungu wa nne tulia tu, atageuka mwenyewe. Atageuka mwenyewe. Atageuka. Mara anaamua eti kulala sebuleni, anamwacha mama huko, anafanya kama mama ni mzazi, wakati mama si mzazi. Yeye analala sebuleni. Na mama wakati mwingine ana trick, akiona kama amezidisha kulala kule, anamwambia watoto kamleteni baba yenu kule. Nakuta watoto wanakuja na shuka usiku, baba nenda ndani. Unaona aibu, unarudi kimya kimya, sema amina. Mimi nakwambia ingekuwa tunachukua video za kuonyesha matukio hapa, wala usingeangalia tamthilia nyingine, sema amina. Lakini hiyo yote tunaita ni ndoa, sema amina. Amen. Ni ndoa. Ndoa kama hatutaweza kulitanguliza neno la Mungu mbele, ile misukosuko hakuna msomi anayeiweza hii. Ni Mungu mwenyewe. Ukimtanguliza ndio kwa salama. Wako watu maarufu wakina Bill Clinton wamekwenda, lakini ndoa zikawa na msukosuko, sema amina. Nelson Mandela mtu mwenye heshima kubwa, lakini kwenye ndoa alitoka na zero. Haleluya. Hapa Tanzania sitaki kusema, nitafungwa, sema amina. Kielelezo cha ndoa utakipata tu kupitia neno la Mungu. Ndio maana huwa tunapenda kuambia watu wote ni kwamba tulisome neno la Mungu na myasikie sana maneno, msikie sana Mungu na Mungu atawafanikisha. Kwa hiyo enyi waume wapendeni, hata kama mama kuna sababu halali, unaambia tu I love you, I love you so much. Mnaendelea mbele.
Wewe unakuwa a big father, a good father. Amen. Kwa leo mama ni kutii na hivi na hivi vitakwenda vizuri. Onesmo aliniambia leo ni wahubiri wote hapa, sema amina. Kwa sababu haya mahubiri angeweza kuwahubiri nyinyi, lakini hampatikanagi, ndio maana amewaleta leo, sema amina. Sasa hii Biblia inaniambia hapa, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa maarifa na kwa ufahamu huthibitika. Yaani ili nyumba iweze kuwa imara lazima kuwe na nini? Na hekima, alafu kuwe na nini? Na ufahamu. Na ni maombi yangu na dua, haleluya, katika ndoa hii hekima na ufahamu vikatamalaki, sema amina. Alafu anaendelea kusema ya kwamba na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vya thamani na vya kupendeza. Ukiingia kwenye nyumba ya mtu ukakuta vitu vimekaa vya ajabu, anakaa kwenye malimba, usiseme kuna pepo sijui la pepo. Hakuna pepo, hakuna hekima na ufahamu. Nyumba yeyote ambayo ina hekima na ufahamu utakuta kuna vitu vya thamani ndani. Na kuja kwako wewe sasa. Mimi nikitaka kujua wewe una hekima, usiniambie mtaani kwa kuvaa suti na kutumia vizuri. Nataka nije nyumbani kwako nione unakalia makochi yepi. Wakati wa jua, sema amina, unatoa maji kwenye mtungi au kwenye friji? Je, una vitu vya thamani umo ndani? Ndivyo anavyosema, vitu vya thamani na vya kupendeza. Alafu anasema mtu mwenye hekima ana nguvu. Huwezi ukawa na nguvu kwa hela ya kupewa. Mtu mwenye hekima ana nguvu, ana uwezo. Hata kama ndugu yake akamatwa amepelekwa polisi pale, wala hangai kutoa dhamana, anapiga simu kwa OCS tu anamwachia. Ile ndio nguvu hiyo nataka uwe nayo. Wewe hujaona vijana hapa Mererani wakipata hela tu wanasindikizwa na OCD, OCS, wanawasindikiza mtaani. Wewe unataka OCD akujue una nini? Una nini? Hauonagi vijana ambao wanasumbua sana? Nyinyi Arusha mnaelewa hapa. Mtu amepata mawe yake utamsumbua? Hata ukimfungulia kesi utapelekwa kule, utaenda kule, ataitwa yeye, baadaye unavuliwa wewe viatu, unaenda ndani, yule anatoka nje. Nikisema nguvu ya kiuchumi, hiyo hauwezi ukawa nayo mpaka uwe na hekima na maarifa. Anasema mtu mwenye hekima ana nguvu na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Alikuwa na duka moja hapa Ngulelo, lakini baada ya miaka miwili ana maduka 6 katika jiji la Arusha. Wewe unauza vitumbua tu mama, mwanzo mpaka mwisho. Alafu unasema kuna pepo la umaskini linaendelea. Wewe una pepo la umaskini, wewe ni uvivu. Utakuwaje na duka moja tu kwa muda wa miaka 5? Watu wanaongeza uwezo. Unakuta na duka mtaa huo na duka mtaa huo kwa sababu ya hekima na maarifa. Alafu hata matoto nayo yakizaliwa yanakuwa na afya, yanapendeza. Mtoto anakunywa maziwa kwa miaka 7. Wanasayansi wanasema mtoto akizaliwa anatakiwa kwa wiki at least apate lita 1 ya maziwa kwa miaka ngapi? 7. Lita 1 anywe kwa miaka ngapi? 7 kwa wiki. Sisi tunawakatisha watoto maziwa. Mwaka mmoja tu ameshaacha mamake anapiga chai ya rangi, miguu haitapinda hiyo, haitapinda. Alafu nasema mtoto zuzu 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 kwa chai ya ndimu atapona hapo? Tunawalemaza wenyewe. Mtoto anahitaji kwanza anyonye maziwa mama yake walao miaka 2. Si mnaelewa? Ukikatisha pale anaendelea maziwa, wewe umebana kabisa. Alafu maziwa anakunywa baba, mtoto anakunywa maji ya ndimu. Atafaulu wapi? Ninaomba Bwana akawafanikishe.